Oscar Roman na mimi Dina Marios hapa.
Usitoe visingizio kwa nini hali ni mbaya. Unalo jukumu la kufanya. Unaweza ukasema, pastor, mume wangu wewe umjui, mchumba wangu wewe umjui, kimeo kile, yani yule ni chizi, hanisikilizi. Nisikilize nikwambie, hakuna excuse ya kwa nini hali ni mbaya, kwa sababu kama ni mlango, wanawake wenzao wa zamani wa kwenye mabiblia humu walifungiwaga milango kama wewe mlivyofungiwa mlango. Husikilizwi, hakuwa anasikilizwa Esther kama wewe ambavyo hukuwa unasikilizwa. Vitu vilikuwa haviendi kama vya kwako vilivyokuwa haviendi. Nisikilize, wakati mwingine we have to change style of dealing with life ili sisi na uzao wetu tusiangamie. Ukipoteza biashara, you might have friends to borrow you money, lakini ukipoteza watoto, you'll never have a friend to borrow you a son or to borrow you a daughter. Future ya watoto wako, future ya baba na mama yako, future ya wadogo zako imewekwa mkononi mwako. Na ndio maana by nature Mungu aliwawekea wanawake uwezo wa kukumbuka nyumbani kwao kuliko sisi wanaume. Sisi wanaume ni ngumu sana kukumbuka nyumbani, tunachelewaga. Kwa hiyo future ya maisha yako lazima iwe makini kujua ni nini cha mimi kukimbizana nacho ili niweze kupata mantiki ya maana. Esther akatoa tamko kule ndani nyumbani kwake, akasema hivi, tutafunga. Yani kuanzia house girl atafunga, vijakazi wote watafunga, wasaidizi wangu watafunga. Kwa nini walifunga? Walikuwa wanatafuta ku access spiritual power ambayo ingeweza kuwafungulia mlango. There are levels watu tunaojuana nao, it won't work. There are levels only God.
Na hili ni neno langu. Ni neno langu.
Tupo
Tumejaa tele.
au mmetokomea kwenye neno?
Ile ina kunyong'onyesha hivi.
Inafikirisha, inakusafirisha.
Inafikirisha yani. Unaweza change style.
Sawa. Huyo ni Pastor Tony Kapola, kama nilivyokujulisha toka Jumatatu tulikuwa naye kwenye Kitchen Party Gala. Aliongea vitu vingi vizuri sana, kwa hiyo nimependa nikushirikishe pia wewe msikilizaji kupitia jioni ya leo. Na somo lake kubwa lilikuwa linamwelekeza mwanamke kusimamia nafasi yake katika malezi watoto, yani uzao wake. Na jana ulisikia akiongelea kwamba failure yako haitakuwa kwenye pesa, kwamba umekosa hela, ni pale watoto wako watakapotana out kitu ambacho wewe hutakipenda.
Usingependa wawe vile, lakini wamegeuka upande huo.
Kwa hata nyumbani kwako mweke Mungu mbele ili uweze kupigania uzao wako, watoto wako, familia yako, jamii yako, kwa sababu sisi wanawake tumepewa nguvu kubwa ya ziada linapokuja suala la ulezi wa watoto, ulezi wa familia na ulezi wa jamii. Mnatutegemea sana.
Na sisi tumepewa nguvu kubwa sana ya kutafuta pesa na kuhakikisha tunamkabidhi mama na mama ana take charge.
Yani kila mtu awe responsible kwenye eneo lake.
Kila mtu afanye kazi yake.
Kila mtu atimize wajibu wake.
Tunawashukuru sana, pesa yetu pia mnaitumia vizuri. Nyie ni watu waadilifu sana. Sisi tunatafuta, nyie mnaimaliza hiyo pesa.
Yani ili mradi tu ujichomeke hapa.
Asanteni sana wanawake.
TikTok. Jioni ya leo.